Hata kama unapita kwenye majaribu, Mungu anachotaka aone kwako ni position ambayo amekuweka katikati ya majaribu, na sio kutolewa kwenye position ambayo Mungu amekuweka baada ya majaribu. Watu wengi sana wanatolewa kwenye nafasi zao kwa sababu ya changamoto wanazopitia au kwa sababu ya majaribu wanayopitia, wanajikuta wanatolewa kwenye nafasi. Na Mungu anapokuangalia sio kwamba hakuoni ya kwamba hauna majaribu, anakuona kwamba una majaribu, lakini anachotaka aangalie kwako au anachotaka aone kwako ni namna gani unamuelewa Mungu kwa namna ambavyo amekwenda kukuweka kwenye hiyo nafasi ambayo unayo. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho Mungu mara nyingi sana huwa anakiangalia sana kwetu. Pamoja ya kuwa na changamoto hizo zote, je, unaona umuhimu ambao Mungu ameweka ndani yako kwenye hiyo position ambayo Mungu amekuweka? Kwa sababu kazi mojawapo ya shetani ambayo anakwenda kuiachilia ndani yetu ni kuhakikisha kitu cha kwanza ni kututoa kwenye nafasi ambazo Mungu amekwenda kutuweka. Na ndio maana ukishatolewa kwenye nafasi, shetani anakuwa ni rahisi sana kukuyumbisha na kukusemesha na kukupeleka mahali popote anapotaka. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ambayo Mungu alikwenda kukuweka umetolewa. Kwa hiyo ule ulinzi wa kinafasi ambao Mungu amekwenda kuuweka kwenye hiyo nafasi, kwa sababu kuna ulinzi ndani ya nafasi na kuna ulinzi kwa yule anayekaa ndani ya nafasi.